Promover TV, a home of testimonies.
Huu ni ushuhuda wa Michael Sambo kutoka nchini Nigeria, aliyepata neema ya kufunuliwa mafunuo ya mbingu na kuzimu pamoja na mafunuo ya utakatifu na hukumu za Mungu. Na hii ni sehemu ya 7. Mimi msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunifuatilia katika Facebook pamoja na Instagram kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Mhariri msaidizi wa ushuhuda huu ni David Robert. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu tuendelee. Ufunuo huu wa kiungu wa kukutana kwangu na mbingu na kuzimu ni changamoto kubwa, lakini huwa namshukuru Bwana wetu Yesu Kristo kwa uwezo wake mkuu na neema juu ya maisha yangu. Ninaelekea kuelezea ufunuo wangu wa 4 na ambao ninakumbana na mashambulizi makali kutoka kwa shetani. Ingawa jinsi Bwana atakavyokuwa nayo, mimi ni mshindi wa yote kwa utukufu wa kiungu, rehema na neema za Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu sana. Ibilisi alikuwa amewaambia kundi lake katika mkutano wao wa dharura kuzimu kwamba walipaswa kunifuata na kunishambulia ili kuondoa ujumbe ambao Bwana alinipa kwa ajili ya ulimwengu. Aliwaambia kama wanaweza waniue. Kweli niliona hili kwa ukweli. Nilihusika katika ajali mbaya na nimepatwa na aina nyingi za mashambulizi ya kishetani. Moja nitakayowasilisha hapa kuhusu ulemavu wa mguu wangu wa kulia ambao ulitokea katika wiki ya pili ya Oktoba 2003, kama miezi 6 baada ya ziara zangu mbinguni na kuzimu. Jumatatu ya wiki hii, baada ya muda wangu wa binafsi na Mungu, nilienda kuhudhuria masomo. Nilikaa kwenye benchi na rafiki yangu mmoja. Nilitoa daftari langu na kuliweka juu ya meza ili niandike maelezo. Ukumbi ulikuwa mkubwa, mimi na rafiki yangu tu tuliketi kwenye benchi hilo. Kwa mshangao wangu, daftari hilo halikuweza kuonekana tena. Nilimuuliza daftari nililoliweka mezani mbele yetu, akasema hajui lolote kuhusu hilo. Sikumwamini kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa amefika mahali pale tulipokuwa tumekaa. Nilimwambia akague begi lake. Alifanya hivyo na hakuona. Kisha nikaona ni vita vya kiroho. Tulikuwa tumesongwa na masomo na mafunzo kwa vitendo. Nilikuwa na shughuli nyingi wakati huu wote na sikuwa na wakati wa kuomba juu ya tukio hili la kushangaza. Baada ya masomo ya vitendo saa 11 jioni, nilienda moja kwa moja kwenye ushirika. Dakika 20 baada ya kuketi ukumbini, shughuli zikiendelea, nilihisi kutapika. Nilitoka nje na kutapika damu na majimaji. Nilijisafisha na kurudi ukumbini na kuketi. Hazikupita hata dakika 20, nilihisi shoti ya umeme na maumivu makali juu yangu. Kama nisingejidhibiti sana juu yangu, ningelia kwa sauti ya juu sana. Nilijaribu kusogeza mguu wangu wa kulia, lakini hakukuwa na hisia yoyote juu yake. Kwa kweli ni kana kwamba sikuwa na mguu wangu wa kulia. Nilimgusa rafiki aliyeketi karibu nami na kusema, kuna kitu kimenitokea. Tafadhali nenda nje ukanichukulie fimbo. Yule kaka, bila kujua kilichotokea, alitoka nje na kuniletea fimbo ndogo. Nilipojitahidi kusimama kwa msaada wa fimbo ile, ilikatika. Kisha ndugu zangu walijua kwamba jambo baya lilikuwa limenipata. Walikuja na kunibeba mgongoni hadi kwenye moja ya vyumba vya ushirika. Nikiwa kwenye gorofa hili, nilimwona shetani akija na mkuki kunirushia. Nilipiga kelele, Yesu!
Alitoweka. Viongozi wa ushirika wa chuo waliokuwa wakiniombea walinisikia nikipaza sauti Yesu, lakini hawakujua kilichotokea. Sikuwafahamisha kuhusu hilo pia. Walikuja tena na kuniunga mkono kwenye hosteli yangu. Nilifikiri mambo yote yangeisha jioni hiyo, lakini haikuwa hivyo. Siku iliyofuata sikuweza kwenda katika masomo yangu. Sikuweza kula kwa sababu sikuwa na hamu ya kula. Niliketi. Nilifikiri, je, sasa inamaanisha kwamba nitakuwa nikitumia magongo au kiti cha magurudumu? Nilijiambia kwamba haingekuwa hivyo. Sikumlaumu Mungu kwa mateso yangu hata kidogo. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 10 hadi 11 inasema, ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mumeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Ndugu walifikiria kwamba kufikia jioni ya Jumanne nipelekwe kwenye hospitali ya kufundisha ya chuo kikuu. Baba yangu alipigiwa simu. Mwangalizi wa jimbo la kanisa letu katika jimbo langu la asili Taraba aliarifiwa kuhusu tukio hili kwa njia ya simu. Mwangalizi wa mkoa wa Takum alifahamishwa. Mwangalizi wa jimbo la Borno pia aliambiwa kile kilichokuwa kikiendelea juu yangu. Maombi mengi yalipanda mbinguni kwa ajili ya ukombozi wangu. Ndugu walisali kwa hari sana. Ninajua shetani aliteswa sana kupitia maombi ya watakatifu. Nilipokuwa hosterini, niliona upendo wa kweli wa Kikristo ukionyeshwa kwangu na wale ndugu. Nilifurahia upendo wao. Wanafunzi wenzangu walikuwa wakiniletea chakula, matunda na kadhalika. Asante Mungu kwa upendo wa kindugu kama huu. Yohana 13:34 hadi 35 inasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Lakini pia habari za upendo zinapatikana kwenye kitabu cha Waebrania 13 ule mstari wa kwanza hadi wa 3. Nilipelekwa hospitalini yapata saa 7 usiku. Jumatano asubuhi, daktari aliyepigiwa simu aliambiwa hali yangu. Nilipelekwa kitengo cha dharura kwa ajili ya uchunguzi. Baada ya kunichunguza, aliwaambia baadhi ya viongozi wetu wa ushirika kwamba alikuwa amechanganyikiwa na kwamba haelewi nina matatizo gani. Akawaambia wanibebe wanirudishe hosteli, lakini wale ndugu wakamsihi aniruhusu niende huko usiku ule, kwani tayari ilikuwa usiku na hapakuwa na njia ya kunifikisha hosteli. Isitoshe, waliamini kwamba ningeandikishwa ipasavyo asubuhi iliyofuata. Alikubali ombi lao. Asubuhi iliyofuata nilikubaliwa vizuri na nikapelekwa kwenye kitengo kimoja. Wakati huu nilikuwa nimekaa kwenye kiti cha magurudumu. Mguu wa kupooza ulikuwa mgumu. Nilipopelekwa, nesi alikuwa akipita na kuupiga teke mguu ulioathirika. Nilishangaa kitendo kama hicho, nesi kumpiga teke mgonjwa katika hali kama yangu. Niliazimia kumkabili atakaporudi. Aliporudi nilisema, ulipita njia hii na kunipiga mguu na hukuniomba msamaha. Ndivyo unavyowatibu wagonjwa wako wa dini? Alikasirika na kusema, kwa nini uweke mguu wako hapa? Akainua mguu wake na kuupiga mguu vizuri. Nina watu katika hospitali hii ambao watakufukuza kazi ikiwa nitawasilisha kesi yako, nilimuonya. Tunao ndugu ambao ni washauri katika hospitali ya mafunzo ya chuo kikuu cha Maiduguri ambapo nilikuwa nimelazwa. Niligundua kuwa shetani alikuwa anapigana nami. Kaka yangu mkubwa alikuwepo akinitunza.
Nikamwambia nimeona giriba za kishetani hospitalini na anibebe na kunirudisha hosteli. Alikataa ombi langu, na kwa kuwa sikuweza kutembea peke yangu, nilibaki nimetulia tuli. Nilipewa kitanda nikalala. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 11 inasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote, aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Madaktari wapatao 13 walikuja kufanya uchunguzi wa timu juu yangu ili kujua sababu ya mimi kupooza. Walifanya vipimo mbalimbali, lakini hawakuweza kufikia sababu maalum kwamba sababu ya mguu wangu kupooza ni ipi. Siku ya mwisho walipokuja, walitoa pendekezo kwamba nipelekwe idara ya radiolojia ili mguu ukafanyiwe mazoezi na kwa msaada wa fimbo urejeshwe. Pia waliniagiza nifanyiwe uchunguzi wa ubongo ambao unaweza kusaidia kujua sababu ya kupooza. Gharama ya uchunguzi huu wa ubongo ilikuwa karibu naira 15,000. Watu walimiminika katika wadi yangu kunitembelea na kunifariji. Watu wa pale wadini walinishangaa mimi ni nani ninayependwa na kujaliwa na watu wengi. Mratibu wa chuo chetu cha jimbo pia alikuja kunifariji. Hakika Bwana aliamua kuniheshimisha machoni pa watu pale hospitalini. Soma Zaburi ya 91 mstari wa 14 hadi 16. Sasa nilipogundua kuwa madaktari hawakuelewa sababu ni nini na kwamba tayari pesa nyingi zilikuwa zimetumika juu yangu, nilichochewa kuutafuta uso wa Bwana. Ilikuwa yapata saa 7 mchana. Niliomba na kusema, Mungu, sikujiita katika utumishi wako, ni wewe uliyeniita katika huo. Niliingia katika kuimba nyimbo na nyimbo. Moja ya nyimbo nilizoimba ni kama ifuatavyo: Unapohitaji mwite Yesu, ana uwezo wa kukuinua. Unapokuwa na uhitaji, tafadhali mwite Yesu, ana uwezo wa kukuinua. Unapokuwa na uhitaji, mwite Yesu, ana uwezo wa kukuinua, kwa sababu anajibu. Ninapoliita jina lake atasikia, atasikia. Ninapoliita jina lake atasikia. Sikuomba sana. Nilikuwa nikiimba na kumwabudu Mungu na kumshukuru. Nikiwa katika roho ya ibada, niliona kwamba mtu fulani alifungua nyumba yangu na kuingia kwangu. Aliingia akiwa na mguu wa kulia, ini na moyo mikononi mwake. Nilifuta macho yangu ili kuona vizuri kile nilichokuwa nikiona, nikiwaza kama nilikuwa nikiota ama ni kitu halisi. Akaniambia, mimi ni Yesu, nilikuja kuitikia maombi ya waumini kwa ajili yako. Kabla sijajua nini, alikuwa amenifanyia upasuaji. Mguu mbaya ulitolewa na mguu mpya uliwekwa ndani ya mwili wangu. Sikusikia maumivu hata kidogo. Bwana asifiwe. Hii ilifanyika kwa muda mfupi sana. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Imeandikwa kwenye Waebrania 13:8. Yesu akaniuliza, je, unazijua nguvu za giza zinazoshindana na wewe? Nikasema hapana, sijui. Alisema, watazame. Macho yangu yalifunguliwa.
Niliona watu fulani mahali penye giza, kana kwamba kwenye ukumbi fulani hivi. Kiongozi wao alisimama na kusema kwamba mchungaji wao lazima tushughulike naye. Kanisa zima litachukua hatua mpya kuelekea utakatifu. Ni lazima tuhakikishe tunashinda vita hivi. Wote walipiga kelele, ndiyo, lazima tushinde. Aliendelea, lazima tuhakikishe tunamuua kijana huyu na kumzuia asipige kelele zote hizo anazopiga. Lazima tumnyamazishe kijana huyu. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Imeandikwa kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Lakini pia kwenye Luka 22:31 hadi 32 inasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Kisha Yesu akaniuliza, je, unaijua mamlaka ya jina langu? Liite na uone kitakachotokea. Kwa kuwa nilikuwa nimepona, nilikaa chini na kujiandaa vyema kuliita jina hilo. Nilipiga kelele, Yesu! Nilipoliita jina la Yesu, kulikuwa na majibu ya mara moja. Kwa kweli, ilikuwa ni kama bomu lilitupwa katikati yao. Moshi ulifunika mahali walipokuwa wamekusanyika. Walitawanyika na kukimbia. Kisha Yesu akasema, hiyo ndiyo mamlaka na uwezo wa jina langu. Soma Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi 11. Baada ya hayo Yesu alisema, waumini wamelala, tarumbeta ingalilia, isipokuwa kwamba nilimsihi Baba yangu. Hii ni kwa sababu watu wengi wanaenda kuzimu. Waumini hawajali maisha yao. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9 inasema, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Yesu aliniambia hivi kwa machozi, hata watendakazi wanaenda huko na huko bila malipo. Nimeazimia tangu zamani kwamba hakuna dhambi itakayoingia mbinguni. Nami nitajizoeza katika neno hili, niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele ya watu siku zote. Imeandikwa kwenye Matendo ya Mitume 24:16. Lakini pia Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 hadi 24 inasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Lakini pia Mathayo hiyo hiyo sura ya 5 mstari wa 25 hadi 26 inasema, patana na mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupa gerezani. Amini nakuambia, hutoki humo kamwe hata uishi kulipa senti ya mwisho. Yesu aliendelea, kuja kwangu kumekaribia, sijui nitakuja lini. Inaweza kuwa hivi karibuni, sijui. Lakini kama hamnioni nikitokea leo, basi inaweza kuwa kesho. Ishi na tarajio la kuonekana kwangu kila siku. Kuwa mwangalifu na maisha yako. Kamwe usiruhusu dhambi maishani mwako. Ishi kama Mkristo, usiishi kama wengine. Ishi kama Mkristo. Wengine wanaweza kuwa wanasema mambo mengine, lakini fahamu, bila ya utakatifu hakuna mtu atakayemwona Bwana. Marko sura ya 13 mstari wa 32 hadi 37 inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana ila Baba. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawaba akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni. Mwisho wa kunukuu. Yesu akasema tena, nitakuonyesha kwa mara nyingine tena kile kinachotokea. Ghafla macho yangu yalifunuliwa na nikaona malaika wawili wakiwa na vitabu mbele yao. Mbele yao niliona safu ya waumini waliokufa duniani na walikuwa wakingojea neno la mwisho kutoka kwa malaika. Yesu akasema, sikiliza hili vizuri. Mtu wa kwanza alikuja mbele ya malaika. Malaika mmoja alitikisa kichwa alipofungua kitabu cha kumbukumbu. Rekodi ya mtu huyo ilionyesha kwamba aliweka chuki moyoni mwake dhidi ya mtu fulani. Malaika alimwambia anaishi katika uovu na kwa sababu hiyo hataingia mbinguni. Wakolosai 3:13 inasema, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivo na ninyi. Lakini pia Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15 inasema, kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Lakini pia Mathayo sura ya 18 mstari wa 15 hadi 17 inasema, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Mtu wa pili alikuja mbele ya malaika. Malaika walitabasamu na kumwambia rekodi yake ilikuwa safi na kwamba alikuwa uhuru kuingia mbinguni. Mtu huyu aliruka kupitia lango la lulu kwa furaha kubwa. Wengine ambao bado walikuwa kwenye mstari nyuma yake walikuwa wakitetemeka kwa hofu. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 hadi 11 inasema, naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini pia Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi 10 inasema, hawamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Mtu wa nne alikuja mbele ya malaika. Rekodi yake ilionyesha kwamba alikuwa akiishi katika uasherati, hakuweza kuingia mbinguni. Somo Efeso 5:3 inasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Mwanaume wa tano nilimwona alimtariki mkewe na kuoa mwanamke mwingine. Alipofika mbele ya malaika alimwambia kuwa mbinguni wanamjua kuwa ni mzinzi na hakuna mzinzi anayeweza kuingia mbinguni. Marko sura ya 10 mstari wa 11 hadi 12 inasema, akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Lakini pia Warumi 7 mstari wa 2 hadi wa 3 inasema, kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 9 hadi 11 pia inasema, lakini ikiwa hawawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe au apatane na mumewe tena, mume asimwache mkewe. Mtu wa sita alikuja mbele ya malaika. Mmoja wa malaika alichunguza maandishi yake na kumwambia kwamba yeye ni mwongo na kwamba hakuna mwongo anayeweza kuingia mbinguni. Mithali 6:16 hadi 19 inasema, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Ufunuo wa Yohana 21:8 inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mtu wa saba alikuja mbele ya malaika. Malaika mmoja alichunguza kitabu cha kumbukumbu na kumwambia kuwa kulikuwa na urejeshaji aliyokuwa anastahili kufanya alipokuwa hai duniani, lakini kwa kuwa alikataa kimakusudi kufanya hivyo, hangeweza kuingia mbinguni. Ezekieli 33:14 hadi 16 inasema, tena nimwambiapo mtu mwovu, hakika utakufa, kama kigairi na kuiacha dhambi yake na kutenda yaliyo halali na haki, kama mtu mwovu akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akizifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote, hakika ataishi, hata kufa. Katika dhambi zake zote alizotenda, hata mojawapo haitakumbukwa juu yake. Ametenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi. Soma pia kitabu cha Mwanzo sura 20 mstari wa kwanza hadi 18. Lakini hiyo hiyo Mwanzo sura ya 20, tukirejea nyuma kidogo mstari wa 3 na ule wa 14, kuna maneno yanasema, lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu.
Basi Abimeleki akatoa kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi, akampa Ibrahimu, akamrudishia Sara mkewe. Lakini pia kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 7 hadi 10 kinasema, hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yesu aliniambia kwamba majina ya waliorudi nyuma yanaondolewa kwenye kitabu cha uzima na badala yake yanawekwa majina ya waongofu wapya. Alisema watumishi na waumini wengi watashikwa na mshangao kwa sababu ya usingizi wa kiroho na kutojali. Luka 21:34 hadi 36 inasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Yesu alisema, umeyaona haya yote kwa sababu ninakipenda kizazi hiki. Ibilisi anapenda ninyi kufa kuliko kuishi, lakini nitakuwa pamoja nanyi na kusimama karibu nanyi. Kumbukeni Yohana 16:33 inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Mwenye sikio na asikie. Tafadhali mpendwa wangu, usiikose mbingu, na ninaomba tuonane katika mji huo mtakatifu haraka sana. Tafadhali sana, kili sasa hii sala kwa kinywa chako na kwa moyo wako uamini kabisa, nawe utapokea wokovu kutoka kwa Yesu Kristo. Kama uko tayari, fuatana nami katika sala hii kwa imani kabisa. Rudia maneno haya. Mpendwa Bwana Yesu Kristo, ninakiri kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimefanya mambo mengi ambayo hayakupendezi. Nimeishi maisha yangu kwa ajili yangu tu. Ninaomba msamaha na ninatubu. Naomba unisamehe. Ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba ulikufa msalabani kwa ajili yangu ili kuniokoa. Ulifanya kile ambacho sikuweza kufanya kwa ajili yangu mwenyewe. Ninakuja kwako sasa na kukuomba uyatawale maisha yangu. Na sasa ninakupa wewe maisha yangu yote. Kuanzia leo na kuendelea, nisaidie kuishi kila siku kwa ajili yako na kwa njia inayokupendeza tu milele. Ninakuomba ufute dhambi zangu zote kwa damu yako kuu. Uliondoe jina langu katika kitabu cha hukumu ya milele na kuliandika upya katika kitabu chako cha uzima wa milele. Ninakupenda sana Bwana Yesu. Bila wewe mimi sio kitu. Ninakuomba uniongoze kwa mkono wako wenye nguvu katika safari hii mpya. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen.
Na kwa kufanya sala hiyo kwa imani kabisa, amini kwamba Bwana Yesu amekupokea na umeanza maisha mapya. Mungu akubariki sana. Na huo ndio unakuwa mwisho kabisa wa ushuhuda wa kweli kutoka kwake Michael Thomas Sambo wa huko nchini Nigeria. Ushuhuda unaohusu mafunuo ya mbingu na kuzimu, mafunuo ya utakatifu na hukumu za Mungu. Mimi msimuliaji na mwandaaji wa ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunipata Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini mhariri msaidizi wa ushuhuda huu ni David Robert. Kumbuka, ili kupata shuhuda zaidi, shuhuda za kweli kabisa kutoka kwetu, ziko nyingi sana. Utazipata katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER. Lakini kwa maswali, maoni, mapendekezo ama unahitaji kuchangia huduma hii, unahitaji kutuma sadaka ili kuwezesha maandalizi ya shuhuda zaidi, tafadhali tumia namba hizi: kujumlisha 255 766 294335 na namba nyingine ni kujumlisha 255 784 074 462. Asante sana kwa kufuatilia ushuhuda huu. Tafadhali sana hakikisha unasambaza linki ya ushuhuda huu kadri uwezavyo. Na kwa neema ya Mungu tutakuletea msimu mwingine wa ushuhuda huu. Asante sana kwa kufuatilia. Nikutakie siku njema. Ubarikiwe sana kwa kufuatilia ushuhuda huu. Kwa heri.
Promover TV, a home of testimonies.